Leo tarehe 9 mwezi wa 9 mwaka 2025 tulikuwa tunakuja kuendelea na mchakato wa kesi ya inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia ndugu Tundu Antipas Lissu ambayo ilianza jana kwa ajili ya kufanya mambo mawili. Kwanza ilikuwa ni kwa ajili ya kufanya pre-taking, yani kumsomea shtaka kwa sababu mahakama ya chini kule ilikuwa haina mamlaka ya kuweza kumsomea shtaka lile, na alipokuwa kule Kisutu aliambiwa akae kimya asijibu chochote kwenye shtaka. Kwa hiyo jana alikuwa na wajibu wa kusomewa shtaka ili akubali au akatae. Lakini cha pili ambacho tulikuwa tukifanya jana ilikuwa ni kumsomea maelezo ya awali, na lengo la kusoma maelezo ya awali ni kutaka kujua ni nini ambacho hakipingi na kipi anakipinga. Kwa mfano sidhani kama anaweza kupinga kwamba yeye anaitwa Tundu Lissu na kwamba ni dini gani, ana umri gani, lakini pia hawezi kupinga kwamba alikamatwa Mbinga, isipokuwa atakataa yale maelezo ambayo yanampeleka kwenye kosa ambalo kwa sasa mnafahamu wanamshutumu kwa kosa la uhaini.